Nini? Unaweza kupata muda wa kucheza pool table, unaweza kupata muda wa kuWhatsApp, unaweza kupata muda wa kufanya mambo mengine huko nje ya kipuuzi tu, kama hauna miaka 7 ya Yusufu. According to the Bible, tuna miaka 7 na 3. Mimi natumia hiyo Bible religious economy. Yusufu alikuwa na task force ya miaka 7. Yesu alikuwa na task force ya miaka 3. Wewe una task force ya miaka mingapi? Hebu mwambie jirani yako, una task force ya miaka mingapi? Kuna kitu gani unataka kukifanya ndani ya hiyo miaka? Una nyumba, wengine mna nyumba mmeanza kabisa kujenga, lakini kumaliza only God knows. Na ndio maana hakuna kinachoendelea. Yaani kwamba kumaliza majaliwa. Majaliwa jina la mtu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Nataka nikuambie unaenda lakini haujawahi kuwa na address wewe. Wengine sasa unamuuliza, mwingine amepanga tu nyumba na ameshajiona fahari, amechaguliwa mpaka kuwa kiranja wa wapangaji, ndiye anakusanya kodi, ndiye ana flash vyoo. Anajiona fahari sana. Ukimuuliza unapanga mpaka lini? Bwana akitaka. Lini? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hivi unaonaje kama ungeenda secondary school halafu tukakuuliza una graduate lini? Bwana akitaka. Umeingia university, eti utagraduate lini? Bwana akitaka. Utakaa hapo mpaka lini? Hakuna kitu kilichowahi kubadilisha anwani ya mtu duniani isipokuwa time. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Muda, time, impact and address. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza akanishawishi hapa. Hili jambo nawaambieni wapendwa, halikuanzia hapa. Sio kwa sababu Yesu amesema. Even African perspective, mambo ya mawazo, African philosophy, mawazo ya Kiafrika tu peke yake yanabainisha waziwazi ya kwamba babu zetu walitembea wakiangalia muda. Walikuwa hawajui saa, lakini walikuwa wanaangalia jua. Yaani kabisa mtu anaenda anaangalia jua namna hii, anajua kabisa exactly sasa ni saa ngapi na ni kitu gani ambacho ninafanya. Mimi nilelewa na bibi yangu na nilikuwa nakwenda shambani na bibi. Na bibi ananiambia tukienda nimechoka, mgongo unaniuma, ananiambia hey, inama, ng'oa majani. Anambia bibi nimechoka. Akaniambia mwanangu, mjukuu, angalia nyuma ulikotoka uone umelima kiportion cha namna gani, halafu angalia indago iliyoko hapa mbele, halafu angalia jua limeshafika saa ngapi. Mashamba yetu yalikuwa ni mbali, porini. Unatembea kilomita 50 mpaka 70 kwa mguu ndio ukutane na hilo shamba. Ukifika hapo tu kwa huo mwendo kwanza umechoka. Halafu unakutana na bibi wa namna hiyo, anakuambia lazima umalize ngwe. Sasa mpaka leo mimi najiuliza ile philosophy ya bibi yangu, alikuwa anaitwa Bibi Matesha, alinifundisha kitu ambacho siwezi kukiacha. Akaniambia lazima uangalie umelima kwa kiasi gani, halafu uangalie huko mbele kuna ndago ya kiasi gani, halafu uangalie jua. Watu wengi hawana mpango wa kuangalia jua, wanaangalia, wanaenda, wanaishi tu. Haiwezekani kuishi kwa namna hiyo. Kama unaangalia umefanya kazi, huu ni mwaka wangapi kwenye ajira? Kuna watu hapa mna miaka 10, kuna watu mna miaka 15, kuna watu mna miaka 20. Haujawahi hata kupata ajali. Likizo zako unaenda za kawaida kabisa na mshahara unapokea. Haujawahi hata kupata ulemavu, haujawahi kupata kichaa, haujawahi kupata sijui magonjwa gani ambayo ni hatarishi, haujawahi hata kupata maoperation. Uko smart, lakini nataka nikuambie una mpango gani katika kazi ambazo Mungu amekupa? Lakini umewahi kuangalia nyuma ya kwamba huko ulikotoka umefanya nini? Hivi jamani, nataka niwaambie, mwe hata na kitu. Yaani ukitoka kwenye ibada hii uondoke tu hata uangalie nyuma, uone, alafu uangalie jua, alafu uangalie mbele. Hebu punga mkono wako pamoja nami.